Ila mimi ningekuomba tu kitu kimoja shemeji. Unajua wewe na Kevin ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi sioni kama nyinyi kuna haja eti kwa sababu tu za kawaida labda urafiki wenu uishe. Mimi ningeomba hebu jishushe shemeji yangu, kwa sababu kiukweli mimi napenda sana urafiki wenu wa wewe na Kelvin. Kwa hiyo hebu jaribu kufuatilia, usimpigie simu, ila jaribu kutoka wewe na kwenda mpaka ofisini kwake. Ukimkosa ofisini, nenda hata nyumbani, mjulie hata hali tu.
Viki, Viki, mimi siwezi, siwezi Viki, siwezi. Yaani Kevin mimi wa kumshauri, ushaelewa? Mwisho wa siku yani Kevin mwenyewe anajaribu kunyanyua mdomo wake na kuniambia mimi natembea na wewe. Ushaelewa? Yaani kuna vitu vingine Kevin atakuwa afikirie na akae chini yani ajue da. Yaani sio hivyo. Yaani mimi kabisa na Kevin najua tulipotoka kweli, najua tulipotoka. Lakini pale alipokosea. Na mbaya zaidi mimi kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu. Yaani kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu, kusingiziwa kitu ambacho fanya sijakifanya. Unaelewa? Bwana mtu aseme awe na uhakika. Kwa sababu nimefika tu ofisini Kevin anaanza kunipandishia. Vitu kibao. Mimi nikamwambia kaka, mbona hivyo mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Yaani kaniwakia sana. Watu ofisini wanasikia makelele na Kevin tunatembea na wewe. Hivi ni jambo gani? Yaani mimi siwezi tena kwa sababu nikajishusha sijafanya kosa lolote. Ah, siwezi. Siwezi. Nisamehe kwa hilo shemeji.
Mimi shemeji yako si unanipenda?
Ndio nakupenda.
Basi kama kweli unanipenda, ninaomba tu uende ukamwangalie Kelvin. Alafu mimi nitakuwa nakuuliza wewe kwenye habari za Kevin anaendeleaje. Kwa sababu kikweli mimi napenda sana nione mkiendelea kuwa na urafiki wenu. Na Kevin yeye ni mwanadamu, bila shaka atakusamehe pia.
Fresh, yani sema shemeji, yani vyote nafanya kwa heshima yako. Lakini mimi kama mimi ningefikiria kwa Kevin kwa vitu alivyonifanyia pale ofisini, sikupitia hata kama nimetoka naye mbali. Sawa shemeji, mimi vitu vyote nimefanya kwa heshima yako, lakini mimi mwenyewe moyo wangu kabisa ushakataa. Unaelewa? Yaani hapa nimekuheshimu wewe, lakini moyo wangu wote wenyewe utoka kabisa uende kufanya kumtafuta Kevin, kwa ngumu. Mimi nimekuelewa. Yaani kwa heshima yako nimeamua kufanya hivi. Mimi nitafanya hivyo kama ulivyoniagiza shemeji yangu.
Sawa shemeji. Basi mimi naomba kwanza nikuchukulie chakula ule kabisa leo.
Ah, masaa msosi.
Yaani mpenzi wangu, mimi sijui ni kitu gani kinaendelea kwa sasa hivi. Unajua sijamuona bosi wangu kwa muda mrefu. Yaani huwezi amini sasa hivi Loveness akitoka ni kufunga mlango, akiingia ni kufunga mlango. Hamna mtu anaingia ofisini kwake. Mimi sijui hata kitu gani anakifanya yule msichana. Mimi nashindwa kumuelewa.
Unajua mpenzi, nimemisi sana ofisini pale. Yaani sikufichi. Toka mara mwisho nilivyogombana na Kevin, hajawahi kunitafuta mimi wala sijawahi kumtafuta. Lakini nimemisi sehemu yangu ambayo naifanyia kazi. Na mbaya zaidi, nadhani unajua mimi na Kevin tumetoka wapi. Mbona ile kampuni ni yani mimi netu vipambania hivi na hii afu kaka anakuja da.
Yaani kiukweli nikwambie tu, mimi nadhani bosi wangu hayupo katika akili za kawaida. Kwa jinsi ninavyojua Brown na bosi wangu ni watu wa karibu sana. Na kwa ugomvi kama ule isingewezekana wewe na yeye kukaa mbali kwa muda huo. Mimi nina uhakika labda kuna kitu ambacho Loveness anakifanya na hatukijui. Kiukweli inabidi sana tu kwa juhudi zote tutafute na tujue kitu gani kinaendelea.
Unajua mpenzi, bado yale madawa yanamuendesha Kelvin. Lakini zisingekuwepo zile dawa za Loveness alizozifanya, sidhani kama Kelvin angefanya kitu kama kile. Sio, unanielewa? Lakini wewe unasema Kelvin ofisini hujamuona kwa muda gani?
Yaani kwa sasa hivi ni wiki kama sikosei ya tatu.
Umuone ofisini?
Ndio.
Na ukipiga simu yake?
Kuna siku moja nilipiga simu akapokea Love.
Alafu Love naye anasemaje?
Akisema sijui bosi amelala, sijui manake mimi nilimpigia mida ya usiku kidogo kwa sababu nilitaka niongee naye kwa mbali kwamba nimuulize tu yuko wapi. Lakini alipokea Loveness na alinijibu tu kwamba amelala. Kwa nikashindwa kufuatilia. Lakini mimi naamini tukiungana kwa pamoja tunamshinda Loveness.
Unajua nini? Tufanye juu chini. Mimi natakiwa niingie pale ofisini. Nijue kuna kitu gani ambacho kinachoendelea.
Na kitu gani ambacho sikijui au kitu gani ambacho kinachojificha kati ya Kelvin na Loveness?
Sio wazo baya kabisa. Swali ni je, jinsi ya kuingia wewe pale sasa. Yaani kiukweli mpenzi wangu, naomba tu utafute njia yoyote uingie pale na utafute, au kama itakuwaje vyovyote, yaani tutafute njia tumuokoe. Mimi nadhani tu hayuko sawa, hawezi kuwa sawa. Mtu anachaji ofisi yake wiki 3 nzima zote.
Hilo kazi ya kuingia ofisini niachie mimi. Nitajua kitu gani nitakachokifanya mpaka nifike pale ofisini na mtu yote asijue.
Sawa, kwanza nakuaminia, najua utafanikiwa. Haya.
Magi rafiki yangu.
Ndio.
Kuna jambo moja linanitatiza sana.
Jambo gani?
Unajua kuna rafiki yangu namtafuta sana. Nimejaribu kuhangaika huku na kule, nimeshindwa kumpata. Na ndio maana leo hii nikakuita hapa ili nijaribu kukueleza shida yangu. Nadhani wewe pekee ndio utakayeweza kunisaidia.
Rafiki yako yupi?
Rafiki yangu Kevin, unajua toka mara ya mwisho nilivyogombana naye mpaka leo hii sijui taarifa yake na sijui yupo wapi. Na hata nikijaribu kumpigia simu yake hapatikani. Yaani mbaya zaidi ni hicho ndio kinachonichanganya katika akili yangu.
Kwa hiyo tuseme hujatoa taarifa mahali popote, ikiwa yani labda kituo cha polisi.
Hapana, sijaribu kwenda kituo cha polisi wala kwa serikali ya mtaa wala kwa mjumbe. Sio, unaelewa? Kwa sababu mara ya mwisho mimi naye tulizinguana, tuligombana. Na yeye mwenyewe kabisa akasema nisikanyage tena ofisini kwake. Umeona? Lakini mimi kwa sasa hivi jinsi ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu bora hata before kulikuwa kuna mtu mwingine anatumia hata text, lakini sasa hivi naomba nisaidie, mjaribu kunisaidia.
Sasa mimi nakusaidiaje? Kwa sababu sijui mlichogombania ni kitu gani, sijui mlitofautiana nini, sijui yani mapishano yenu yalikuwaje. Sasa mimi nawezaje kukusaidia kitu kama hicho?
Sawa. Mimi na jambo moja tu ambalo naomba kutoka kwako. Nadhani utaweza kunisaidia. Jambo lenyewe kuwa naomba ufike katika ofisi ya Choice Company.
Naenda pale kwa malengo gani? Simjui mtu yoyote.
Mage, wewe ni mtoto wa mjini. Yaani maswali kama hayo mengine sio ya kuniuliza. Wewe unafika pale hivi kama mteja, kwa sababu ile kampuni inahusika na vifaa vya magari. Wanaagiza nje na kuleta hapa Tanzania. Unafika kama mteja.
Brown, mimi nafikaje kwenye kampuni ya mtu ambaye simjui, hawanijui, habari za magari sizijui? Brown, hebu kuwa serious na kitu unachokiongea.
Mage, Mage, wewe ni mtoto wa mjini.
Naanzaje?
Ndio maana nakwambia wewe ni mtoto wa mjini. Wewe ukifika pale unafika kama mteja. Mbona kama vitu hivyo vifaa vya magari vijui, mimi nitaweza nikakuorozeshea kwenye karatasi na ukafika pale mezani ukawapa. Zushauri kuna cylinder head, kuna carburetor, usiona? Kuna shock up, kuna tairi, kuna rim. Ushaelewa? Ukifika pale hivi, yani kila kitu nakuorozeshea, ukishafika pale unatoa, wanakusikiliza. Na kila kitu kitakachoendelea mule ofisini, unakuja unanipa mimi feedback. Tatizo liko wapi sasa? Au kuna kitu gani hapo ambacho wewe unaweza ukakishindwa kabisa? Ni vitu vya kawaida, vitu vyepesi.
Brown. Basi sawa. Nitajaribu kufanya hivyo. Sijali rafiki yangu. Sawa eh? Nitafanya hivyo.
Sio jaribu, mimi nataka ufanye. Umesikia? Yaani sitaki ujaribu, mimi nataka ukifika pale utishe kabisa tu kweli huyu bosi anahitaji vitu kutoka nje. Sio, unaelewa? Na mimi kesho tu nakuorozeshia, kesho asubuhi nitakupelekea mzigo. Ili feedback zote za kule kutana mimi unipe.
Brown, ndio maana nimekwambia nitajaribu. Sijui ofisi za watu zina taratibu gani. Lazima nikifika pale nijieleze tena niwe na adabu na heshima. So niende tu nikafokefoke kwenye ofisi za watu wakati sijulikani, hakuna anayenijua. Tumeelewana?
Basi kila kitu nitakuelekeza basi na wewe. Mimi ndio maana nakubali.
Karibu.
Asante. Dada, habari?
Nzuri.
Wewe ndo Kendi?
Ndio mimi.
Nimeagizwa na Brown.
Wewe ndio umeagizwa na Brown?
Ndio.
Haya, sasa umesikia? Karibu. Lakini nakuomba sana ukiingia huko ndani ukawe makini.
Kwani bosi yupo?
Yupo kajaa tele.
Ya, kwa hiyo acha nikamwambie kwamba kuna mgeni. Sawa? Sawa. Haya. Sasa shoga yangu, bosi amesema uende, lakini nakuomba chonde chonde ukawe makini, maana hicho kibosi chako kinajifanya kiko makini. Naomba ukawe makini makini, na ninajua utafanya.
Wewe hata usijali. Yaani usijali kabisa, niamini.
Sawa. Sawa shoga yangu, nakuombea ukafanikishe. Sawa?
Sawa.
Nakuaminia.